I know many prophets today tell you, oh no, peace is coming, peace is coming.
Matukio makubwa yatakayotokea duniani kuanzia mwaka huu 2026 hadi 2030.
Peace is not coming. Destruction is coming. You may not like me. You may not like what I'm saying.
Imetolewa na mtumishi wa Mungu kutoka Kameruni, Perez Ndi, mwezi huu wa sita.
It's not like I'm happy that people are getting destroyed. It is simply because destruction is coming and God wants me to alert people so that they know what is coming.
Naanza kwa kusema mtumishi huyu, mnaimba amani inakuja, amani inakuja, sivyo?
And there's more destruction coming for us all in the world.
Badala yake uangamivu unakuja duniani.
That's why I want to announce today.
Hapa namaanisha mabilioni ya watu watakufa.
Today, I'm not here just for the Philippines now. Today, I want to announce a destruction that is coming to the whole world.
Wanaojiita watumishi wa Mungu, hamtaki kuwaeleza watu ukweli. Kazi yenu pokea gari, pokea muujiza, na hamwaambii watu hatari iliyo mbele yao.
A type of destruction that is coming to the whole world. Meaning what? Meaning millions, billions will die.
Sifurahii watu kufa, lakini ndiyo ukweli unaokuja.
That's why. How many?
Watu waambiwe ukweli ili wajiandae.
Millions, billions will die.
Mambo yafuatayo yatatokea ambayo yataipiga dunia kuanzia 2026 hadi na 30.
And we are entering the tribulation next year.
Jambo mojawapo ni unyakuo feki.
Around mid 2027, tribulation starts.
Unyakuo feki utatokea mwaka 2027 na kutakuwa na matukio ambayo wengi wataamini Yesu ameshakuja na unyakuo umetokea.
But they are not preparing you guys. Nobody is telling you guys what is coming. People are just telling you, oh, receive your car, you're going to have a nice job, you're going to have a nice car.
Itakuwa hivi: aliens watawateka watu na watu wengi watakuwa wanapotea.
Of course, we're going to have those things. But what about preparing you for the second coming?
Simu zao tu ndizo zitakazoachwa.
Are you prepared for the things coming? Even the 3 days of darkness will happen 2027 to 2030.
Wengi watajua ni unyakuo, kumbe ni unyakuo feki. Watu wa kila rangi, kila dini, kila taifa watachukuliwa.
3 days of darkness will come. These things, these are the destructions coming to the earth that I'm about to share with you.
Wengi watasema Wahindi wamenyakuliwa, ambao imani yao si katika Mungu.
I'm about to share with you one by one the destructions that are coming to this world.
Wapo wanaoabudu ng'ombe na mambo mengine.
If you know what is coming, you will prepare. But if you don't know what is coming, it will get you by surprise.
Waislamu wamenyakuliwa, Wakristo na wasio na dini nao wamenyakuliwa. Ndipo wengi watasema kumbe Mungu wetu ni mmoja.
Those with the gift of prophecy in the church, they are the eyes of the church.
Huu ni mpango wa shetani na lengo lake ni kuua Ukristo. Baada ya hapo wengi watarudi nyuma katika Ukristo, wakidhani Mungu wa Hindu, Shinto kule Japani, Uislamu na Ukristo ni mmoja, na kwamba anasikia ukiwa popote, na kwamba wote wataenda mbinguni.
Anybody, even you who is watching me, if you have the gift of prophecy, you are the eye of the church. Now, if the church is walking like this, the church is going to collapse.
Kumbe sio.
So in the body of Christ, God has anointed some people as the eyes of the church.
Aliens mtawaona kuanzia mwakani na vifaa vyao vya kisasa. Kabla mwanadamu hajawa na simu, aliens walishakuwa nazo.
And the job of those people is to see what is coming and tell other people.
Kabla mwanadamu hajawa na ndege, aliens walishakuwa nazo.
That is why I am about to share with you these things that are coming, so that we can prepare, so that you can prepare, so that I can prepare for these things that are coming.
Mtumishi huyu wa Mungu aliona viumbe hawa wanatoka chini, watabeba watu na wengi watasema unyakuo. Hivyo watu wanapaswa kujiandaa kwa hayo yanayokuja.
You understand now?
Pia watatokea watu wenye propaganda za kujifanya wanamjua sana Yesu.
Also, next year, 2027, is the year that the two witnesses will appear.
Watatoa mahubiri, watatengeneza shuhuda za kulipamba jambo hilo la unyakuo feki.
That's why I told you the tribulation begins next year.
Kimwili mtawaona ni watu, lakini roho zao ni mapepo.
Those two witnesses you saw in the Bible, they will appear next year.
Ujue huo ni mpango wa shetani duniani.
They will just appear next year in Israel and begin to preach.
Dunia itaona vitu ambavyo haijawahi kuviona.
I'm telling you,
Jambo la pili, tukio la pili ni sumu kwa njia ya hewa.
the Bible is real. Those of you Muslims, Hindus, who think the Bible is not real, you are joking with the Bible.
Anasema sumu inakuja duniani, itaua wengi kupitia hewa.
The Bible is real. And everything that is written in the Bible will begin fulfilling itself.
Nimeona dunia nzima watu wakivaa maski. Hii itatokea kuanzia 2027 hadi 30.
Let me tell you something. The two witnesses are already here on earth,
Lengo ni kuua watu zaidi ya bilioni 1 hadi 2 watakufa.
but they have not started preaching yet.
Msiamini kila msaada wakati huo, maana wakati huo hata serikali zitatumika kuwadhuru watu kupitia misaada watakayotoa kwa wananchi wao, kama vile maski, misaada ya vyakula na chochote kile.
They are just in the state of waiting. Next year, 2027, there'll be some two strange people who will begin to preach the gospel and fighting the government, telling the government to repent.
Ukitumia unakuwa tayari na wewe ni muathirika.
Then I'm telling you, they will be against the government of this world.
Sumu hiyo niliona ni jambo la kupangwa, liliachiliwa kutoka sehemu fulani katika nchi moja na inasambazwa katika nchi zingine kupitia hewa.
But those two witnesses will be there in Israel. I don't know whether they will go to other countries, but they will be in Israel.
Ukivuta hewa hiyo unaanza kukohoa, unadhoofika, kisha unakufa.
Those people you used to say whether it's
Mabilionea wanajua mpango huu, ndio maana wanaandaa nyumba za chini na tayari wameanza kuhifadhi vitu kwa ajili ya nyakati hizi ngumu.
some people call them Enoch and Elijah. Some people call them Moses and Elijah. But those two witnesses, they will appear next year. You will see them.
Jambo linalofuata, jambo la tatu ni sumu ya miale ya jua.
You will see them. And the Bible says what?
Hii ni tofauti na hii sumu kwa njia ya hewa.
The Bible said that all of them,
Miale hiyo ya jua bado sijajua kama ni jua la kutengenezwa kama lile la Wachina au hili la Mungu.
that the whole world will watch them. The Bible prophesied about the internet.
Ni miale yake ikikupata inaleta ugonjwa katika ngozi, kisha unakufa.
Because how will the whole world watch them? It's through the internet that we will watch them. And it's through the internet that we will watch how they will kill them.
Wenye rangi nyeupe niliona wakiathirika zaidi na tatizo hilo.
Because the Bible says those two witnesses, they will be killed after 3.5 years.
Jambo linalofuata la nne ni mafuriko na hali mbaya ya hewa. Nchi zilizo katika vyanzo vya maji kama bahari
So I'm telling you now, from 2027
zitakumbwa na kufunikwa na maji, na pia kutakuwa na hali mbaya ya hewa.
to add 3 years,
Mahali ambapo palipokuwa na jangwa patakuwa na ukijani ghafla, na mahali ambapo palipokuwa na rutuba nzuri ukijani, ghafla patageuka na kuwa jangwa.
when will that be? 2030. See now. Because the Bible says those three witnesses, they will be killed after 3 years. So those three witnesses will be with us here for 3 years.
Mungu atabadili mambo haraka mno.
Those two witnesses will be with us here for 3 years.
Kumbuka, ziko habari ambazo dunia imeaminishwa kuwa kuna watu walikwenda mwezini.
And after 3 years, they will be out. So those two witnesses are here on earth already, but they are not, they are just silent for now.
Huo ni uongo. Bwana alisema hakuna mtu yoyote aliyefika huko. Na kuhusu habari ya kuwa dunia ni tufe, huo pia ni uongo.
They have appeared. Those two witnesses have appeared already.
Jambo linalofuata la tano ni tetemeko.
Some call them Enoch and Elijah. Some call them Enoch and Moses.
Kutakuwa na matetemeko yenye ukubwa ambao haujawahi kutokea duniani, yenye ukubwa wa magnitude 10 hadi 15.
People are just confused with it. But they are coming, those two witnesses.
Miji mingi itapigwa na mji mmojawapo utakaopigwa ni mji wa California.
They will come next year. Next year is a year that is brutal. Next year is a year that the timeline will shake upon the face of the earth.
Jambo la sita ni vita. Nchi zilizo marafiki sasa hivi zitakuja zipigane.
Next year is 2027 is a total type of year.
Kwa mfano, Ufilipino na Uchina ni nchi ambazo sasa zina urafiki mzuri sana.
And also, something will happen
Wakati unaokuja watapigana kwa sababu China amekuwa rafiki na Ufilipino, lakini wakati utakuja ambapo Ufilipino atamwacha China na kuwa pamoja na Marekani, USA.
in the future from 2027 that will make people think that Jesus has already come back. That one is deception.
Hivyo wataingia katika mgogoro.
That one is deception. There is something that will happen next year that will make people begin to say Jesus has already come back.
Nchi nyingi ambazo sasa ni marafiki zitaingia katika mgogoro mkubwa sana.
But that is not true. That is deception.
Na jambo la saba ni kuwepo au kutokea kwa mashahidi wawili.
And that thing that will happen is they'll begin to kidnap people. Aliens will begin to kidnap people.
Mashahidi wawili watatokea mwaka 2027.
Aliens, people begin to disappear.
Wale uliowasoma kwenye Biblia watatokea mwakani.
There'll be a false rapture coming.
Watatokea Israeli na wataanza
There's a false rapture coming. People begin to disappear from next year.
kuhubiri. Kwa sasa wapo tayari katika dunia, ila muda wao wa utambulisho bado kidogo.
A lot of people. The world will never remain the same again. People begin to disappear.
Mwakani watatokea na kuhubiri, kuzisema serikali zitubu na zigeuke.
Hindu, Muslims, Buddhists, Christians, some people begin to disappear.
Hawa watakuwa kinyume na serikali zote za dunia.
And then people will be like, it's not just Christians disappearing.
Dunia nzima itawashangaa. Mashahidi hawa watakuwepo duniani kufanya kazi kwa muda wa miaka 3.5 kuanzia mwezi wa 4 2027 hadi 2030.
Muslims are also disappearing. Hindus are also disappearing. Meaning, we all have one God, and people will leave Christianity. And that is the deception that the devil is bringing.
Wengine watawaita Musa na Eliya, wengine watawaita Musa na Enoko, wengine watawaita Henoko na Eliya.
So there's going to be alien abduction. There's going to be abduction.
Lakini ni mashahidi wawili walioandikwa katika Biblia.
Because next year, aliens are going to appear a lot. Like I told you. Next year, get ready with your phone.
Mashahidi hawa mwishoni mwa mwezi wa 4 2027, vita yao kuu ni juu ya serikali za kidunia kuzigeuza zimtii Mungu.
2027, get ready with your phone. 2027, get ready with your phones. Put cameras around.
Nimeona Mungu akiwapa nguvu kubwa sana na ya ajabu,
Get ready with your phones. Put cameras around. Because you will see aliens next year.
kiasi kwamba maonyo yao yatakuwa na nguvu sana.
Some of you will see their alien ship flying, foop, foop, in the day, foop, in the night.
Wataingia kila sehemu, watazifikia serikali zote kwa nguvu kuu ya Mungu.
And some of them will capture people.
Kabla ya kutokea mashahidi hawa, Israeli kutatokea vita kwanza.
They will appear and you will see them capture you. And the only thing that will see is your phone laying down on the ground.
Vita hiyo itatokea mwezi wa 3, na mwishoni mwa mwezi wa 4 ndipo zitasikika habari za mashahidi hawa wanne,
So the aliens are coming. They will capture people. You begin to see abductions.
za mashahidi hawa wawili.
2027, going forward, you begin to see it.
Jambo la 8 ni kuhama.
People will start saying, oh, aliens are the ones, it's a rapture, it's a rapture.
Kutakuwa na movement kubwa ya watu, watu wakihama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kutokana na ugonjwa, kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, kutokana na vita, watu watahama kutoka eneo moja kwenda jingine.
But it's a false rapture. I'm telling you this so that when it starts happening, you will know it's a false rapture. So there's a false rapture coming first before the real rapture later comes.
Na katika kuhama huko, mtumishi huyu aliona wengi watapata madhara wakiwa njiani, hata vifo.
Rapture is when Jesus takes the church.
Watoto na watu wazima watakufa njiani kwa kukosa misaada na hali mbaya ya mazingira wakati huo.
But it will happen in the end of the tribulation,
Haya ndiyo matukio
not during the tribulation. I know they taught you a lot in the church. Some are pre-rapture, some are post-rapture, some are mid-rapture. They taught you already that, oh no, we will not go through the tribulation.
kuhusu alien na unyakuo feki, Musa na Eliya kutokea Israeli. Mtumishi huyu amezungumzia swala la alien na Musa na Eliya kutokea Israeli. Nitakueleza mbele, nisikilize hadi mwisho. Maarifa ya kujua maana ya jumbe hizi na tafsiri zake kuliko hata aliyepewa maono Sio kitu cha kawaida kama unavyodhani wewe. Nisikilize, ndiyo utaelewa kwa nini naweza kuelewa na kutafsiri jumbe hizi kuliko mwenye ujumbe. Ni Mungu aliyenituma kusema na kufanya kazi hii. Kwa habari ya Musa na Eliya kutoka Israeli na kupewa miaka 3.5, mwisho wa dunia umefika. Hata yule nabii wa India pia anaitwa Sundar, kama sikumbuki vizuri, alishaambiwa na Mungu akajenge Israeli vibanda viwili watakapofikia Musa na Eliya. Tuendelee kwanza, halafu nitakujulisha habari hii. Siku mbili zimepita, nimetoka kukupa ujumbe wa kinabii juu ya Tanzania na rais aliyelaaniwa na Nabii Musa. Leo unasikia ujumbe huu mwingine kuwa Nabii Musa na Eliya wako tayari, ila hawajaonekana kuoneshwa, yaani kufunuliwa, dunia iwatambue. Na amesema wana nguvu na kazi yao kubwa ni kupinga serikali za kishetani na kuziangusha. Je, Nabii Musa leo unamsikia anaongelea nini? Nabii Musa umemsikia anaongea habari za mapepo, habari za Yesu kuponya? Si yeye anayemkemea Samia na genge lake waziwazi bila mafumbo wala kuficha? Unadhani wametumwa wapelelezi wangapi kumteka Nabii Musa? Unadhani wametumwa wauaji wangapi kumuua kila siku anapishana nao madukani, masokoni, kwenye mabasi? Unadhani ni nguvu ya Mungu kiasi gani inayomlinda? Analindwa na Mungu, analindwa na jeshi la malaika wasioonekana. Ndiyo maana ametumia kila mbinu, mmetumia hadi mapepo ya kuzimu. Mtakachoambulia ni vifo tu, maana akili zenu zinaangalia na kumdharau mtu kwa muonekano wa nje, kwa jinsi mlivyoshindana na Nabii Musa. Hana panga, hana bunduki, hana bodyguard, lakini mnaenda na bunduki na mapanga kila siku. Je, siku yeye atakaposhika bunduki au silaha au jeshi, je, nyie mtaweza kushindana naye au mtamshinda? Au mnataka kuumia tu kama Yesu angelikuwa ni muuaji kama Mungu wenu Allah anayesema mtu akimuua Mkristo au kafiri anaenda peponi? Yaani kama pepo ya Wakristo watu wangekuwa wanaenda kwa kuua watu ili wapate swawabu kama dini zenu zinavyowatuma, basi Nabii Musa angeshawaua muda mrefu sana hadi sasa. Ila mnapomfuatilia na watazama, mnajiona ni bora sana, kumbe ni mkate uliooza. Hivi hamjawahi kujiuliza huyu ni mtu aina gani ambaye kila mkimfuatilia na kila mnayemtuma kumfuatilia anamtambua na kumjua? Mnawatuma si huwa wanawaambia amenishtukia, ametujua. Basi mnacheza na mtu ambaye akiamua leo kuwamaliza ni ndani ya masaa anakuwa amemaliza kila kitu. Huyo sio mtu tena, ameshavuka viwango 14 vya kiroho vyote na amefaulu. Huyo ni kiwango cha Mungu, yaani ni Mungu yuko ndani yake. Nje mnamuona ni mtu wa kawaida, kila mnalolipanga kabla hamjalifanya anajua. Ndiyo maana mkifanya anawajua na anawaangalia tu, kwa sababu Mungu anatumia mwili wa Nabii Musa, anawapenda. Lakini angekuwa ni yule Mungu wenu Allah, mngeshakwisha kiburi chenu. Biblia inasema wewe ni mwili wa Kristo, Mungu anakaa ndani yako. Mungu yuko ndani ya Musa na Eliya kwa ajili ya kuondoa uovu na kuipiga dunia. Ndiyo maana manabii wamesema Tanzania itaongozwa na Mungu, Mungu pamoja nasi. Sio Mungu pamoja nasi kwa jina la mtu anayeitwa Emanueli. Ndio unajua Mungu yuko ndani yake. Kila mtu anayeitwa Emanueli, Mungu yuko ndani yake, sawa. Na kusema mtu anaitwa Yesu, basi Yesu yupo ndani yake. Vipi mchezaji yule wa Brazil ambaye anaitwa Yesu, naye ni Yesu? Mungu yuko ndani ya Nabii Musa. Nje ni mtu, ndani ni Mungu. Kama ilivyokuwa kwa Yesu Kristo, nje alikuwa ni mtu, ndani ni Mungu. Mtu anasema kama ni Mungu, mbona hana gari, havai suti? Alikwambia nani Mungu anataka kujionyesha kwa muonekano wa mavazi? Yesu alipokuja alikuwa akivaa kanzu na kanzu moja tu Akitembea kwa miguu kuhubiri, anakaa na wanafunzi wake, wanagawana kipande cha mkate. Kwa nini asibariki na kushusha chakula kizuri akala na wanafunzi wake? Haya yote ninakuambia ili upate mwanga. Nabii Musa na Eliya wapo Tanzania na wamerudi mara ya pili, ili kesho na kesho kutwa Mungu akiyafunua kwa dunia nzima, usiseme huyu naye ametokea wapi, ukadhani ni ghafla. Hata nabii huyu amesema Musa na Eliya wapo sasa, ila hawajafunuliwa kwa dunia. Unabii wa jana wa Samia kupanga mipango ya kukaa miaka 20 uliusikia. Yule nabii aliuliza Mungu, kwa nini watu hawa wauawe Tanzania na nchi iingie kwenye vita? Mungu akasema ni kwa sababu nimemlaani Samia na sababu ya mikataba yake ya kuzimu aliyoingia. Akiondoka hata leo, nchi na laana itaondoka siku hiyo hiyo. Swali na kuuliza, katika nchi ya Tanzania ni nabii gani ulimsikia amesimama na kusema wazi kuwa Samia nimekulaani kuanzia sasa? Sio kusema Samia umelaaniwa. Nabii aliyesimama hadharani na kusema Samia nimekulaani, yani mimi nimekulaani, ni nani aliyetoa kauli hii kama si Nabii Musa aliyetoa kauli hii mwaka jana? Wewe unaona ni nabii ametamka neno hili, Samia nimekulaani, lakini hukujua ni Mungu aliyekuwa ndani yake, ndani ya nabii alitoa kauli hii. Leo unasikia huyu nabii Mungu anamjibu kumwambia kuwa mimi Mungu nimemlaani Samia. Edmundi akasema Mungu amemwambia Tanzania mmemkataa Mungu, yani mmekataa kunisikia. Mmemkataaje kumsikia Mungu wakati sadaka mnatoa, mnafanya na maombi? Sio swala la kuomba na kutoa sadaka. Mmekataa kusikia Mungu aliyekuja, kwani yuko ndani ya mwili wa Nabii Musa. Ndiyo maana mtahangaika sana. Yote aliyotamka nabii mtarudia kuyatabiri, yataendelea kutokea kwa sababu ni Mungu ndiye anaongea. Kwa habari ya Musa na Eliya umeshasikia wapo, na nabii amesema watakaa miaka 3.5. Wale mashahidi wawili, mizeituni miwili, bado huamini kama dunia imefika mwisho, bado huamini kama Musa yuko. Anasema Musa na Eliya watatokea Israeli kama yule nabii wa India aliyeambiwa aende ajenge vibanda viwili kwa ajili ya Musa na Eliya. Nataka hapa nikueleweshe kidogo, nikuweke sawa uelewe. Tanzania ndiyo Israeli ya wakati huu wa mwisho katika unyakuo huu wa pili. Ndiyo maana ulimsikia Nabii Musa akisema mji mpya ulishashuka Tanzania. Tanzania ni Yerusalemu mpya, ila kwa kuwa ni Tanzania hauitwi Yerusalemu, unaitwa Tanzania mpya. Hayo ulishasikia kwa Musa, na Tanzania ni taifa la mwisho ambalo wale manabii wawili Musa na Eliya watatokea hapo, kwa kuwa Israeli ya wakati ule walimkataa Kristo na hadi leo hawaamini kama Yesu alishakuja, japo wanaoamini wako wachache. Kama hapo Tanzania wako wanaoamini Nabii Musa yuko na wako ambao hawaamini. Akasema hawa mashahidi wawili watafanya kazi kwa siku 1260 sawa na miaka 3.5. Nabii alishasema kazi ya kutengeneza njia ya Kristo kanisa aliyokuwa amepewa mwaka 2020 hadi kufikia mwezi wa 9 tarehe 23 amekamilisha kazi hiyo katika ulimwengu wa roho ambao ninyi hamuoni kwa macho, na mkasikia unyakuo wa Septemba 23 mwaka jana 2025. Wengine wakaja kudhihaki na walisema ni waongo, lakini Nabii Musa kwa kuwa ndiye mwenye kazi hiyo akasema huo unyakuo ni kweli na umekamilika rohoni. Sasa kuanzia mwaka 2026 mtaanza kuyaona matukio halisi aliyokuwa akiwaambia na kusema, mbona bado hayatimii? Sasa wakati umefika, kila alilokuwa akiongea mtaliona kwa macho. Akasema unyakuo ukitokea sio mwisho wa dunia. Dunia itaendelea, lakini itakuwa hakuna amani, njaa, hakuna muda wa kulima, itakuwa ni dhiki juu ya dhiki. Nabii akasema kwa kuwa amekamilisha kazi ya unyakuo rohoni, basi unyakuo halisi unakaribia.
unakuja hivi karibuni, lakini kuna unyakuo wa mwisho wa kuangamia kwa dunia yote. Lakini kila ambapo hesabu yake itakuwa ni baada ya miaka 600 mbele. Huo ni muda mchache sana. Mjumbe anasema mashahidi hawa wawili watakaa siku 1260 ambazo ni sawa na miaka 3.5. Kwa hesabu za kinabii alizotoa Nabii Musa, miaka 3.5 ni sawa na miaka 380 kwa kila kanisa katika makanisa saba yaliyoandikwa katika Ufunuo, na kila kanisa la mwisho na kanisa la mwisho la dhiki kuu ni Laodikia, ndiyo litasimama kwa ajili ya agano la mwisho ambapo ndiyo sasa. Kwa hiyo Nabii Musa na Eliya agano lao ni agano la mwisho ambalo limeanza 2026. Kurudi kwa Nabii Musa litadumu kwa muda wa miaka 3.5 sawa na miaka 380 kuelekea miaka 600 ya unyakuo wa mwisho wa dunia. Kwa habari ya unyakuo feki na viumbe wa ajabu, hili Nabii Musa alilisema leo katika maono aliyopata leo. Ni mara ya pili akiona starship yani yale mandege makubwa yanayoelea angani kama meli. Anasema alipoona hayo ma starship juu ya anga yakipita karibu na nyumba za watu, nabii aliomboleza na kusema, E Yerusalemu, laiti ungelijua kuwa adui zako wamekuzingira pande zote katika kuta za mji wako, ungelitubu na kukubali au kumkubali Masihi. Tazama, dunia inakaribia kufika mwisho, na Mungu ameruhusu viumbe kutoka anga za mbali kuingia duniani kuharibu dunia, akimaanisha watu wa Tanzania na dunia, akimaanisha watu kama Yesu alivyokuwa akimaanisha wakati wa Yerusalemu, Yesu na dunia ya wakati huo. Akasema tena, msinililie mimi, lilieni nafsi zenu na watoto wenu. Lakini yote hayo hawakumuelewa Yesu. Yesu alizungumzia nini? Yesu alizungumzia kuwa kuna vifo vinakuja kwa wale waliomkataa Yesu na kumsulubisha. Baada ya unyakuo wa msalabani, watu wengi walikufa kwa matetemeko na taharuki Yerusalemu, lakini hayakuandikwa katika Biblia. Lile giza lililotokea saa 9 Yesu alipokata roho lilikuwa ni giza la watu wasiweze kuonana wala hata kwa taa, na lilidumu hadi saa 2 usiku toka saa 9. Ilipofika saa 6 usiku, nuru ikaanza kama mchana. Kristo akishuka kuelekea kuzimu, akiwafufua wafu na kuwatoa walio kuzimu, na kila mtu aliona kwa macho yake. Ndipo walikiri watu wote wa Yerusalemu na kusema, kweli alikuwa ni Mungu, ni yeye aliyemwahidi Adamu atakuja kumchukua katika ufufuo wa msalaba. Laiti mngelijua, mngemsikiliza Masihi wa Mungu, mteule Nabii Musa aliyepo kwenu leo. Kuhusu unyakuo feki unakuja, utakuwepo, watu kweli watapotea kama Maduro, rais wa Venezuela, alivyonyakuliwa. Hao wananyakuliwa kuleta taharuki ili shetani ajifanye ndiye bwana mleta amani, ili akamate wengi katika chapa yake. Huku ni kujaribiwa kwa imani. Ikiwa hujaokoka utakuwa na tamaa ya dunia. Mbona haya yanatokea? Hujajenga, huna pesa, lakini walio wa Mungu kwa sasa hakuna muda wa kuwaza pesa wala majengo makubwa. Ni kumwaza Mungu atakuokoaje, utembee na Mungu vipi ili uwe salama. Ndipo mtakapoiambia miungu yenu, tuokoe na hasira ya Mungu, nayo haitaweza. Kwa habari za NASA kuwa wanaenda mwezini ni uongo. Nabii Musa alishawahi kutufundisha hili, na hata katika somo la siku 360 aligusia hakuna mwanadamu aliyewahi kutoka nje ya dunia kimwili. Hakuna uwezo huo kwa mwanadamu, bali uwezo huo unawezekana kiroho tu, kwa sababu ni umbali mkubwa sana usiofikika kimwili. Mambo ya kwenda mwezini ni mradi wa movie za NASA kutumia green screen. Fikiria kama waliweza kudanganya watu tuamini kote kwamba dunia ni duara, yaani dunia ni tufe. Wakadanganya kuwa mwanadamu wa kwanza alikuwa nyani, Unafikiri nini kuhusu kwenda mwezini au kufika lilipo jua? Mahali lilipo jua ndiyo mbingu ya saba alipo Mungu kutoa hukumu siku ya mwisho. Jua linavyoangaza mchana ni Mungu anawapa nuru. Ndiyo maana Ufunuo anasema baada ya mji mpya hakutakuwa na jua tena, bali yeye ndiyo atafanyika kuwa nuru kuwaangazia watakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Mwenye masikio na asikie. Kuwa makini, wajinga na matapeli watajitokeza na kufanya mikutano mikubwa, wakija kujitambulisha wao ni Nabii Musa mbele yenu, kabla ya Nabii Musa mwenyewe hajafunuliwa na utambulisho wake kujulikana dunia nzima. Shetani ni bingwa wa kuiga na kuwahi. Ataleta Nabii Musa feki ili kuwachanganya wengi. Kwa sababu hiyo ndiyo maana leo Nabii Musa ameanza kuwatahadharisha mapema, maana watadhani kuwa Nabii Musa hajulikani, hana pesa. Wao watataka kutumia pesa zao na umaarufu wao kujitanguliza mbele ili kujipatia pesa na mali, kwa hilo kutumia jina la Nabii Musa, kama wanavyofanya leo manabii feki kutumia jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Hekima ya Mungu ikuongoze katika kuwa imara katika Bwana. Amen.
I'm telling you, this type of earthquake, you have never seen them. We are living in the days of destruction. I know many prophets today tell you, oh no, peace is coming, peace is coming. Peace is not coming. Destruction is coming. You may not like me. You may not like what I'm saying. It's not like I'm happy that people are getting destroyed. It is simply because destruction is coming and God wants me to alert people so that they know what is coming. And there's more destruction coming for us all in the world. That's what I want to announce today. Today, I'm not here just for the Philippines now. Today, I want to announce a destruction that is coming to the whole world. A type of destruction that is coming to the whole